Naam, mtazamaji, tuzidi kukutaarifu na ni kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amemshutumu mdhibiti wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o kwa madai ya kuzuia juhudi za ugatuzi nchini. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Gavana Abdullahi amesema kuwa hatua za mdhibiti wa bajeti zimekuwa kikwazo kwa utendakazi wa serikali za kaunti, haswa kwa kucheleweshwa utoaji wa fedha. Gavana Ahmed aliongeza kuwa hatua hizo zinakiuka mamlaka ya kikatiba na kusitisha utoaji wa huduma kwa wananchi mashinani. Mwenyekiti huyo wa baraza la magavana aliona kuwa serikali za kaunti huenda zikalazimika kuchukua hatua za kisheria iwapo hali hiyo itaendelea.
I have, I think, about 130 million shillings which I have to disburse between now and end of June for bursaries. We have signed intergovernmental partnership agreements with the Ministry of Education, but the controller has become difficult. She has become intransigent. She has become unreasonable, extremely unreasonable. And she's taking the county governments through hell in accessing money. It is unacceptable. The biggest threat to devolution today is the control of budgets. There is no control of budgets for county governments and control of budgets for national government. Why we have to carry invoices and contracts and receipts all the way from Wajir and queue in her office for weeks to access money, I do not understand. And this is hell that every county government has been taken through. We want to be told whether we're really serious as a country about devolution. Why is it so difficult for counties to access the monies that have been appropriated for them? Yet counties are only accessing 9% of the annual budget of Kenya. We can't pay fees for kids who need